What's poppin, mtazamaji wa Global TV, naitwa Langating. Leo nimezungukia Shishi Food Delivery, eh. Hii ni ofisi ambayo inamilikiwa na msanii wa Bongo Fleva lakini pia msanii wa Bongo Movie, namzungumzia Shilole. Sister, mambo?
Safi tu, habari yako?
Safi, hongera kwanza kwa hatua ambazo unapiga.
Asante.
Okay, kitambo tulikuwa tukiona mtoto wa kike anafanya kazi au kuna jambo analifanya labda kuendesha pikipiki au kuwa conductor. Yaria alikuwa na doubt sana, yaani anashangaa inakuwaje mtoto wa kike afanye hichi kitu.
Kwa nini?
Yaani walikuwa wanashangaa tu, ni maajabu inakuwaje kuwaje, lakini mama anafanya vitu vikubwa sana. Siri ya mafanikio ni ipi?
Si mafanikio ni kuwa tu na jitihada na kujituma, kutomwogopa mtu yoyote. Na kwanza maisha yenyewe sasa yamebadilika sana. Yaani wanawake tumezidi kushika wadhifa kwenye nyanja za zamini za juu sana kutokana na kazi. Zamani wanawake walikuwa kama unavyosema, walikuwa hawawezi kufanya vitu, lakini wanawake sasa ndio tunaongoza kwa ajili ya kupambana na kuisaidia jamii yetu na kila kitu.
Sasa hivi kumekuwa kuna wasanii wengi sana wa kike kwenye game ya Bongo Fleva. Nyinyi kama wasanii wa kitambo mnatumia njia gani kufit kwenye game ya sasa hivi?
Kama unavyoona mimi na fiti tu, niko vizuri. Kwa hiyo wanapokuja wapya hawezi kuwakataza eti hapana wapya wasingie. Huu ni uongo na huo ni ubinafsi ambao hauna maana. Game hili na watu wengi na watu lazima wafanye kazi, kila mmoja aje kuonyesha kipaji chake. Ndio maana kuna usemi wa Bosi Ruge kwamba ukiwa una shelf yako ya vitabu vingi unavyo vyote unavipenda, lakini kama kuna kitabu kingine kipya kimeingia, lazima kitabu kimoja kitoke kiingie kingine, ili kukava. Ndio hivyo maisha yanavyotakiwa kwenda.
Shishi Food, Shishi Chill ni products ambazo ukizitaja tu mtu anajua kabisa hapa anazungumziwa Shilole. Umetoa product mpya sabuni inaitwa Barox. Kwa nini Barox na sio jina lingine ambalo limeendana na hizi?
Nikatafakari nikaona kila kitu kiwe tu Shishi Food, shishi shili, shishi shishi. Nikaona hebu let me do something to change the name. Ona nikabadilisha, kwanza nikaja kwenye neno la Kisharobalo, Sharobalo. Nikamkumbuka Mwalimu Sharobalo, nikasema ita nipige Barox. Unaelewa, ndio ikaja sabuni ya Barox kwa ajili ya Watanzania kusafishia vyoo, masinki, tiles na kila kitu. Yeah.
Okay, juzi tumeona kuna mtandange fulani hivi ulitokea kwenye party ya mama yake Diamond na Tanasha. Na kuna interview moja hivi niliiona ulisema kwamba wewe kubadilika ni chap tu. Yaani unaweza ukachange muda wowote. Nimecompare tukio lile ambalo limetokea na interview ile nikaona hii ni kweli. Unaweza ukatuelezea ilikuwa nini na vitu kama hivyo?
No, sometimes inatokea tu. Unajua hamna, sipendi mtu, yaani kuna kitu ambacho sikipendi kama dharau. Alafu ningekuwa peke yangu saa, lakini niko na mume wangu, alafu mtu alimuonesha mume wangu dharau, yani kwamba yeye hastahili. Kwa mimi naingiaje pale ndani pasipokuwepo na mume wangu? Akamletea dharau, nimeona amempush mume wangu. Kwa sikuipenda, lazima niwe mkali. Yes, ilikuwa kama hivyo tu. Dharau mimi sipendi.
Baada ya tukio lile hatua gani ilifuata?
Hamna hatua nyingine yoyote. Fresh tu, mambo yalienda vizuri. Walimalizana wakaongea kama wanaume, shughuli kaisha.
Na waandaaji wa ile sherehe hawakufahamu chochote baada?
No, walinipigia hele na nilipigia simu tukaongea, lisha basi.
Okay, sasa kulikuwa kuna mkutano baina ya wasanii na watu wa Swahili Flix. Kuna mtafaruku kidogo ulitokea, maneno yalipishana kidogo kati yako na juzi ya maneno yalipishana kati yako na WOLPER. Kuna tatizo gani nyuma?
Hakuna tatizo lolote, mimi na WOLPER ni wa mtu na rafiki yake, alafu a long time sana. Kwa hiyo pale tulikuwa hatukupishana Kiswahili, tulikuwa tunataka tueleweshane. Mimi nataka watu wote waelewe kwa lugha moja. Yeye alikuwa anataka yule baba aendelee kuongea kwa lugha ile ile ya Kiingereza, wakati watu wote waliopo pale ndani ndio wa Tanzania. Na vile vile Swahili Flix inazungumzia mambo ya Kiswahili. Kwa hiyo lazima tuonyeshe utamaduni na kuijenga lugha yetu ya Kitanzania. Ndio maana nikasaka mtu ambaye anaweza kuwa mkalimani akatuelezea. Unajua ile issue watu wanataka waelewe Swahili Flix inafanya nini kwenye mitandao labda, au ina project gani ambazo watu wanaweza kunufaika nazo, kuanzia sisi wanamuziki, wacheza sinema, wanaocheza short series hizi zote zinauzika kupitia Swahili Flix. Kwa ili tuweze kuelewa lazima kuwe kunatakiwa kuongeleka kwa lugha ya Kiswahili ambayo itakuwa perfect. Kila mmoja akitoka pale ajue kwamba pale nienda kuongea kulikuwa kuna jambo moja mitatu nne tano, ili aweze kumuelezea hata mwenzie kwamba jana kuna hivi. Ya, kwa hiyo unapoleta lugha ya kigeni Kuna watu wengine labda wanashindwa hawaelewi, kwa hiyo wanakubaliana kutokana na mazingira, lakini baadaye ataanza kuuza hivi ilikuwaje. Tusio watu waoga wa kuona aibu. Tujiamini na lugha yetu. Lugha yetu ni nzuri sana. Yeah, ilikuwa ni hivyo tu, wala hakukuwa na tatizo.
Okay, lakini Shilole bado lugha ya Kiingereza inaonekana kukuchanganya sana. Tatizo ni lakini tulikuwa umeenda shule na vitu kama hivyo. Tatizo ni nini?
Au mambo achana nao basi, sometime tu. Naamuaga.
Unaweza ukawaambia nini watu ambao wanaona uvivu kujifunza lugha ya Kiingereza?
Kila mtu lugha ya Kiingereza sio lazima kujifunza, kwa sababu kama ni Mtanzania sio lazima ujifunze, ni uamuzi wako tu. Kama mimi naamuaga tu, naongea sometime, kama siongei siongei, sio lazima, sababu hamna mtu ananilipa kwenye kuongea. Yeah.
Okay, una nini cha kuambia mashabiki zako basi cha mwisho?
Nawapenda sana na as soon as possible tegemea kuona ngoma kali mpya kutoka kwangu. Yes.
Unaweza kutupa exclusive itakuwa ngoma gani au na msanii gani?
Naambia ni peke yangu nafanya. Yeah.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakuwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.